Habari, karibu tena katika channel yangu. Natumaini ni mzima afya na mambo yako yanaendelea vizuri katika harakati zako za maisha. Naam, leo ni siku nyingine na labda tu kumwambia dhumuni na hili video ni kutokana na research ambayo nimefanya hivi karibuni. Nimekuwa nikitembea huku baharini na kujionea kuhusu issue ya au swala la kupwa na kujaa kwa maji, na nikaamua tu ni share hii experience kwa yule yote ambaye hajapata kuona mabadiliko hayo au angependa kuona experience ya mabadiliko ya kujaa na kuondoka kwa maji katika maeneo yetu ya bahari. Kama unavyojua kama by definition nitaelezea hapo kidogo kwenye screen nitaweka au na utajua maana yake nini kwa yule ambaye hajui, ila tu nipenda kudocument na kuonyesha jinsi namna gani inavyokuwa na mabadiliko unavyoona kutokana na vipindi tofauti katika mzunguko huu wa mwezi ambao ina influence maji kujaa na kuondoka katika pembezoni ya nchi kavu. Bila kuongea sana, ningependa kuonyesha vipindi vyote ambavyo nikitembelea huku na kuona tofauti, na utaona mwenye kuna siku ambayo kwa nakuja maji yamejaa sana mpaka karibia na huku kingoni, na siku nyingine waga maji yanasogea mbali sana. So siku zote kwa nikipita nilikuwa nikidocument na kupiga picha na kurekodi hata short video kuona utofauti. Ningependa ukae chonjo na kujionea yote ambayo nimepata kurekodi na kupiga picha.